Sisi tulienda nyumbani kwa Puff Daddy.
Kwa P.Diddy.
Na Swizz Beatz.
Ehe.
Bwana mimi nilikuwa namshangaa Puff Daddy kama movie rafiki yangu. Tunafika pale akasema subiri nje kwanza hapa. Tukakaa nje.
Na Diddy mwenyewe.
Sisi akatuacha Swizz, akaingia ndani kwenda kumwambia Diddy kama na watu.
Swizz. Na watu.
Akamwambia wacha aje. Sisi tunatembea na kina Mirundi, kina Onesmo, mabouncer wale nini. Nimemkuta mamba na mabouncer afu wote wana bunduki.
Dadeki. Nasikia Diddy analindwa sana. Sema
Chumbani.
aoneshagi public.
Bro, ni chumbani. Ni tumeingia kwenye studio hivi mabouncer na mabunduki nini. Anapiga kitu chake. Akamwangalia Simba, yo lion, what's up? Anamwambia poa vipi? Safi. Akamwangalia tena hivi. Kama anamwangalia hivi anadua hivi. Mimi namshangaa kwa sababu nimemwona tangu mdogo unajua.
Diddy, of course.
Hapo yuko vile vile. Mgongoni ana chata kubwa lile la love lile. Anafanywa massage pale na mtoto. Alafu kuna msichana anaimba vizuri kama anataka kumsign hivi. Anamwangalia usoni, anataka kutoka kweli wewe. Mbona unaimba vibaya? Mimi namsikia anaimba vizuri.
Vizuri.
Diddy anamtoa ni shy. Sawa, Lukamba anacheka bana. Akamwambia vipi uko Afrika? Anamwambia Diamond, uko Afrika vipi huko? Kuna magorofa, kuna jangwa tu. Akamwambia, unaelewa?
I say.
Swizz akamwambia Diamond, hebu muoneshe unyama wako akujue wewe nani. Sasa tukawa tunamuonesha event zile. Come on. Huyu ni wewe. Anaonesha zile ambazo Diamond vijiji vile heshima anayopokelewa nayo Afrika.
Yeah.
Come on. Akamfukuza yule mtu anayemfanyia massage pale tena nini. Twende ndani. Ndio tukaingia kwenye ile jimbo lake kule uani, kukutana na watoto zake wawili, kukutana na Buo yule manager wa Akon na kaka yake, manager wa Kanye West. Kaka yake na Akon.
Ah, yeah.
Bye bye, nikashindwa kuvumilia, bro, yani mimi nyumba hii naiona Instagram tu, akasema then enjoy. Now you're not in Instagram bro. Kaambia hata kukumbuka hata kupiga picha. Unajikuta una mapenzi tu kwa sababu ya Swizz ndo alikuwa anatutengenezea